Tulipoishia kwenye kipande cha 11 ni pale ambapo Harrison alikuwa yuko nje ya ile hoteli, huku akiwa anawaza tu na kujisemea mwenyewe kwamba babu yeye ndio mwanamke wa maisha yake, atapambana naye kwa kila hali yoyote ile na watafika mbali zaidi duniani. Na hapo ndipo ambapo muda utakapowadia kuwa dunia itashangaa kwa vile ambavyo watakavyokuwa hao wawili. Yalikuwa ni maneno ya Harrison ambayo alikuwa akiiambia yeye na nafsi yake, yaani akizungumza yeye na kuizungumzia nafsi yake ni kwa namna ambavyo atakavyokuja kuwa hapo baadaye. Je, kipi ambacho kitaendelea kwenye simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani au kipi ambacho kitajili? Basi karibu tuungane kwenye kipande cha 12 cha simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa MRLOVE Simulizi. Karibu tuendelee. Nikiwa bado nawaza ya kwangu pale nje, mara yule dada niliyemsaidia kushusha mzigo alikuja. Harrison, au nimekosea? Hapana, hujakosea. Za tangu siku ile. Salama tu, sijui wewe. Salama, nilijua tu umeshakwisha kuondoka tayari. Hapana, naondoka kesho. Jamani. Simngekaa hata mtembee tembee tu ijue Mbeya vizuri. Nitamani iwe hivyo, lakini bosi ameshamaliza shughuli zake. Itabidi tu tuanze kuondoka kesho. Nipe atapata namba zako basi. Sina simu, acha utani. Yaani kwa uhandsome wote huo jamani, ukose hata simu kweli? Ndio, sina kweli. Sikutani. Unaniaibisha sasa. Kwa hiyo wifi unawasiliana naye vipi? Bado sina, sijampata bado. Kiukweli sikutaka tu kumweza kumwelekeza ukweli. Kumbe da, ingekuwa poa sana kama ungekuwa na simu. Wewe kwako wapi? Kwetu ni da. Oh, sawa. Mume wangu huwa anakujaga huko mara kwa mara sana. Mume wako? Ndio, ambaye ndo mmiliki wa hiyo hoteli. Kumbe au ndo yule niliyomwona kwenye ofisi fulani hivi? Yupoje? Maana hapa kuna ofisi nyingi sana, ila ofisi kuu ni ile ya kwake tu basi. Ni mrefu kidogo hivi, mtanashati hivi. Oh, ndo yeye, ila wewe umemzidi sana. Ni handsome kuliko yeye. Kawaida sio sana. Alicheka. Basi nikainuka zangu na kutoka zako kuondoka. Akaniuliza, mbona unaondoka hivi mapema kabisa? Nikamwambia nenda zangu kulala ili tu niweze kuwahi kuamka mapema. Kwa hiyo kweli una simu? Sina, sikutanii kweli. Da, haya bwana, vipi? Umeshakula lakini? Ndio tayari. Twende basi ukapate hata soda tu baridi. Asante, siku nyingine. Leo niko full kabisa. Jamani, hata soda? Usianze. Nitakuwa nyua siku nyingine, usijali kabisa. Sawa bwana, tutaonana wapi hiyo siku? Milima haikutani, ila binadamu hukutana sehemu yoyote ile. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu ambapo atakuwa ametubariki, basi tutakutana hapo. Bado naamini hiyo misemo, si ndio? Naamini kwa sababu ndio hivyo ambavyo ilivyo siku zote. Kwani utegemea utakutana na mimi hapa? Hapana. Basi ndivyo hivyo ambavyo inawezekana pia tukakutana sehemu nyingine tofauti na hapa. Maana sisi bado ni vijana tu na bado tunatafuta maisha. Lakini kweli, acha basi nikukutakia safari njema. Basi nilitoka pale ili tu niweze kwenda zangu kwenda kulala. Mara nikamwona bosi akiwa mlangoni kwenye chumba changu pale. Kumbe ulitoka? Ndio nilitoka. Hata mimi nilitoka pia. Mbona kusema nikupeleke bosi? Hapana bwana, unajua mimi ni mzee bwana, kuna mambo na weka tu vizuri, lakini ninyi ni vijana bwana, hamtaki kujua, ndo maana Nikaenda tu mwenyewe. Aya bwana mzee, ulikuwa unasemaje lakini? Nimekuletea simu hii hapa. Naona kuna siku nitakuhitaji ghafla. Nitashindwa namna ya kuweza kukupata. Kitambulisho si unacho? Ndio ninacho. Basi hakikisha unasajili laini. Pindi tukifika Dar tu, maana mwezi huu nitakuwa na pilika pilika sana. Maana nimebanwa sana na yaani na kazi nyingi sana mwezi huu. Sawa mzee wangu. Basi ilikuwa ni simu ndogo hivi aina ya Itel. Na kisha yeye karudi zake chumbani. Mimi nikaenda zangu chumbani kwangu pia. Na ilipofika asubuhi hivi tuliweza kuanza safari yetu ya kwenda Dar es Salaam. Tulifika majira ya usiku hivi. Nikampeleka bosi kwake, akanipa hela kama posho. Na kisha nikaenda zangu nyumbani. Nilifika home, baba alikuwa tayari amekwisha kufunga mlango. Nikagonga mlango nikasikia anafoka tu. Nimesema toka kabla sijakuitia watu hapa. Huna hata haya, kwani nilikwambia ni na shida na wewe au na shida na pesa zako au? Mbona mkuja kipindi ambacho nilikuwa na zulula zulula barabarani? Nimesema toka huko. Alisema baba tena kama alikuwa analia hivi. Babo, ni mimi Harrison. He? Alishtuka. Nilisikia akitembea kufikia geti. Alifungua kisha nikaingiza gari pale ndani. Karibu Harrison. Asante. Basi baba alipoweza kunipokea begi langu dogo hivi nilikuwa nimelibeba na kisha tukaingia zetu ndani. Pole sana na safari. Asante, vipi hali yako? Salama tu. Aliitika huku akigeuka pembeni na kujificha uso wake. Mbona alia babo? Wala sili. Nilikuwa tunajiminya chunusi. Ikawa imeniuma sana mpaka nikatoa machozi. Ndio ulie. Sijalia kweli. Nilikuwa namfokia nani? Nilikuwa naongea tu na mtu alikuwa anapita huko nje. Kweli? Ndio, vipi umekula lakini? Nilikula mchana njiani. Bas, ngoja basi nikupashie hata tambi ule. Kwani za baridi sana au? Ndio, au acha tu babo. Nitakunywa asubuhi na chai. Kwa hiyo unalala njaa au? Wala hata haiumi sana hivi. Kawaida tu. Kuoga je? Kuoga poa. Basi hapo ndipo babu alichukua ndoo ya bafuni kia. Hiyo ndoo unapeleka wapi? Kukuwekea maji? Acha bana babu. Nenda nayo mwenyewe usijali. Umechoka Harrison. Acha basi nikuwekee mimi. Babo, be. Njoo kae hapa kwanza. Nilimwonyesha pembeni yangu. Hapo. Ndio. Alionekana kuwa na uhofu kidogo. Unaniogopa au? Wala, mbona kama hujiamini hivi? Mimi nakuonea aibu bana. Kaa kule mwishoni. Mimi nikae hapa mwanzoni. Leo hii ndio. Basi niliamua zangu kusogea. Nilifika mpaka kwenu. Kweli? Ndio. Uliona mama na baba au? Nilimkuta mama tu. Naona baba alikuwa ni kazini. Jamani mzima lakini? Mzima wa afya kabisa. Kiukweli baba alionyesha kufurahi sana. Niliwaza kwa furaha aliyokuwa nayo nitaanzia vipi kumwambia maneno ya mama yake aliyokuwa amesema juu yake. Si ghafla anaweza kawa ni mnyonge sana na mimi siwezi kuvumilia kuona naumia kiasi vile. Maana aliyoyapitia alikuwa anatosha sana. Maana kichaa huwa anapitia mambo mengi sana magumu. Ni hivyo tu akili zake zinakuwa kwenye giza hivi. Kwa maana tunasema kuwa akili ya kichaa mara nyingi huwa zinakuwa zimefichwa au ziko chumbani zimefungiwa, na kuona kila kitu kiko sawa tu. Sasa amepona tena, akutane tena na maumivu? Hapana, acha tu iwe siri yangu, acha tu nisimwambie isije akaweka chuki na wazazi wake. Kwa kuwa hayo mambo huwa yanaishaga tu, acha nisimwambie, na wacha tu niweze kumwaminisha kuwa wazazi wake wanampenda sana. Ipo siku mambo yatakuwa sawa tu. Harrison, ulimwambia wewe nani au? Nilimwambia ni classmate wako. Yaani ni classmate wako. Alafu nikauliza tu baba nimemkuta, akajibu vipi? Akasema hayupo na hata hakujui alipokuwepo. Yaani sijui atakuwa katika gari gani. Kikweli baba alifurahi mno. Yaani alifurahi si mchezo. Akaniuliza kama nimemwambia kuhusu yeye, nikamwambia hapana, kwa sababu ningekuambia huenda angenishtaki kwa kuwa nakaa na wewe kwa kipindi chote hiki bila kutoa taarifa babo. So sikuweza kumwambia. Basi baba aliamini pia, yani aliweza kukiamini hicho kitu ambacho nilichoweza kumwambia, ingawa kujua kwamba nimeweza kumdanganya. Basi baba aliweza kuendelea na kusema kwamba nitafanya kazi kwa bidii sana. Nataka mwezi wa 11 hivi twende wote Mbeya. Wote? Ndio. Mama atafurahi sana na atakushukuru sana kukaa na mimi vizuri hivi. Kikweli nilimuonea sana huruma. Yaani kiukweli moyoni nilikuwa nikiyasikia yale maneno ya mama yake. Kwa maana babu alichokuwa kikifurahia hakikuwa kweli. Na ukweli niliuficha, ila niliona njia sahihi yeye kutokuwa na maumivu au mawazo kuhusu wazazi wake ni kuondoa chuki kwao. Babo, be, unawapenda sana wazazi wako eh? Sana, yani nawapenda sana, huwezi amini. Yani yale yote yaliyonitokea moyoni yameondoka kabisa. Na nimehisi mzigo nimeutua. Yani nitapambana, sitaki niende nyumbani mikono mitupu. Nataka kaone kweli mtoto ni wa kwao. Na nimekuja kweli kupambana. Niahidi kitu basi. Nini sasa? Chochote kile. Na kuahidi. Hapana bwana, ahadi sio nzuri. Kwa nini? Sisi ni wanadamu. Tunaahidi kama vile tunajua tunaishi muda gani. Kwa hiyo ahadi ni mbaya au? Ahadi sio nzuri wala sio mbaya. Ila mimi nahitaji kuweka nia ndani ya moyo wangu. Nia ya nini? Nia ni siri, Alison. Ila ikitokea nitakwambia pia. Una masiala wewe? Mimi nataka nikuahidi. Sitaki uniahidi. Kwa nini? Naogopa tu, maana ahadi nyingi huwa hazitimii. Bora uweke nia ndani ya moyo wako, kwa sababu nia hufanya ahadi kutimia. Unaweza kuweka ahadi kumbe huna nia ya kuweza kutimiza ahadi yako. Kwa hiyo unataka kuniambia kutimiza ahadi mpaka uwe na nia au? Ndio hivyo. Unajua kuna watu wanaahidi tu, lakini sio kwamba wanamaanisha, na wengine hutimiza ahadi zao kwa sababu fulani hivi, na wanaahidi ili kuweza kupata kitu fulani pia. Haya, hapo nimekuelewa cheupe. Haya, kaoge basi. Haya bwana, asante. Naona leo nimekuwa mtoto, umenikumbusha mbali sana. Kipindi mama yupo nikiwa mdogo hivi nilikuwa nacheza sana. Ukifika muda wa kuoga nakimbilia kulala, basi utasikia mama anasema Alison, haya kaoge.
Kwani nimekuambia kama mtoto? Hapana, ila umenikumbusha mbali sana tu. Haya, ila kaoge kwanza. Basi nikachukua kile kindoo nikaenda zangu kuoga. Na kisha nikavaa zile zile na kurudi zangu ndani. Nikatandika chini na kisha nilianza zangu lala pale. Basi usiku ulikuwa ni usiku mzuri tu. Asubuhi yake Babla alienda kazini. Mimi siku hiyo sikuwa na ratiba yoyote ile ya kuweza kutoka. Basi nilifanya usafi pale, nikapika pia chai. Nikanywa, nikaingiza mkono mfukoni na kutoa zile hela alizokuwa amenipa yule bosi. Niliweza kuzihesabu, zilikuwa ni 150,000 hivi. Nikasema ngoja nikapumzishe kwanza, alafu baadaye nikaweza kupunguza zile hela za mbao na bati pale. Lakini ile natoka tu babo naye akawa anakuja tena nyumbani. Kulikoni, mbona mapema hivyo? Wewe acha tu. Eti bosi kanisimamisha kazi kwa sababu eti kuna pesa zimepotea baada ya mimi kuweza kuingia. Ndipo enda kuchukua unga. Kwani mlikuwa wangapi? Mimi na Asia tu na wahudumu wengine. Kwa hiyo wakati unaingia bosi alikuwa wapi? Alikuwa ndani, lakini baada ya mimi kutoka tu aliingia Asia, ndipo akaja kuniambia kuhusu pesa kuibiwa. Na bosi akaniita akanisema kuwa mimi ndio nitakuwa nimezichukua zile pesa. Lakini kile nilivyokataa nilimwambia kuwa sijachukua, hata kuniamini. Hadi nilivua nguo zangu zote anisearch, lakini hakuamini pia, akasema wote niliowakuta pale wana miaka mingi tu na haijawahi kutokea kitu kama hiki. Yaani haijawahi kutokea kuwa yeye kuweza kupoteza pesa. Kwa nini mimi niingie tu na pesa kupotea? Pole babo. Kwa hiyo hujui nini Nelson? Inavyoonekana kuna watu hawataki nifanye kazi pale. Maana kuna vitu vingi sana hata sielewi. Kivipi? Kuna siku niliweka unga pale ili niweze kukanda. Sasa nikawa nimesahau chumvi. Nikaenda kuchukua chumvi na kuanza kukanda unga. Nikapika chapati vizuri tu, wateja walivyoanza tu kula eti chumvi ikawa ni nyingi zaidi. Hata nilipoonja kama vile nimeweka pakti nzima hivi, hadi nikashangaa. Kwa hiyo hapo unaamini kuwa atakuwa ni nani? Harrison. Mimi siwezi kumhisi mtu ikiwa hakuna hata niliyegombana naye. Labda ningesema ni yeye, labda kama mtu yote ambaye nimegombana naye. Da. Ila binadamu tuna mioyo ya ajabu sana. Hebu achana na hayo kwanza Harrison. Ulikuwa unatoka naelekea wapi? Naenda pale hardware. Nataka nikapunguza deni. Hebu subiri basi twende wote. Hebu kwanza twende ndani. Basi tuliweza kurudi ndani. Harrison, hivyo zipata mahali ukazima pesa. Pesa za nini? Mimi nimewaza kitu hapa. Unapajua pale kona kwa yule mama aliyekuwa na panda la mkaa pale. Namjua. Pale kuna banda lingine ambalo lilikuwa ni genge hivi. Nikaanza kwa nini tusifungue genge pale? Maana ule mtaa wote pale hakuna genge kabisa. Wanategemea kule kwa mzee Bakari. Genge sinahitaji mtaji mkubwa sana. Hata ukiwa na 100,000 tu unaweza ukaanzisha genge lako. Maana genge huwa linajizalisha lenyewe tu kama unalijua hilo. Kwa hiyo laki inatosha. Inatosha kwa kuanzia ndio. Basi poa, mimi nakupa hiyo laki. Maana nilikuwa na 150,000 hivi. Nitaka kwenda kulipia mbao na bati pale. Sawa, basi fanya kama vile umenikopesha mimi. Nitakurudishia pindi nitakapopata mtaji mkubwa. Na mtaji ambao unaweza ukasimama vizuri na ukasimama tu wenyewe. Poa, haina shida.
Basi nilimpatia 100,000 ile na nikabaki na 50,000 tu, na yeye alikuwa na akiba yake kidogo 15,000 hivi, akaongezea pale. Basi nami pia nikaona sio tabu, nikaitisha kwenda kulipia mbao. Tukaenda kuangalia banda. Cha kushukuru tukampata mwenyewe, akakubali kulikodishia pia kwa 30,000 hivi. Hatukuwa na shida sana, tukampatia hela ya miezi miwili. Akasema anatoa wiki mbili tumpe hela yake yote kabisa iliyobaki. Basi tuliondoka kwa sababu ilikuwa ni mapema bado. Nikachukua gari na kisha nikatoa siti. Tukaenda sokoni tukanunua mazagazaga ya laki hivi, na kisha iliisha, na kisha tukarudi zetu nyumbani. Kesho yake mapema tuliamka na kwenda kuweka kibandani, na kisha tukapanga vizuri tu vitu vyetu. Nikamwacha pale na kurudi zangu nyumbani. Nilipofika tu nyumbani nikaingiza gari langu ndani. Sasa ile nataka niingie ndani tu, nasikia mshindo upande wa nyuma hivi ya nyumba yetu. Yaani ile nyumba iliyokuwa imeungua. Kwenda kucheki hivi nikaona tena ya imebomoka kati kwa kati. Yaani imejigawa kama nusu kwa nusu hivi. Je, unadhani nini kinaendelea kwenye simulizi hii? Mbona kama msala unazidi tena kuwa mkubwa kwa Harrison? Yaani anamalizia jambo hili ndo kwanza amelianza hili jingine pia. Na huku nako linatokea hili jingine. Unadhani nitafanya nini kwenye hii simulizi? Basi kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tugusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice, mtoto wa Mofu Ifakara, Tanzania. Niite Fahari ya Morogoro. Hadi wakati mwingine kwenye kipande kinachofuata. Asante na kwaheri.